Tena ndani ya Mwamogusii TV Enkoro ya Omogusii. Najua kwamba Mungu amekuwa mwaminifu na ameweza kukuwezesha kwa mambo mengi sana. Kwa hivyo tuna shukrani kumwambia Mungu wetu kwamba asante kwa yote ambayo umetutenda. Leo nimekuja kwa kisa ambacho kimenileta, kisa ambacho ni cha kusikitisha. Wakati ambapo tumekutana na watoto mafamilia ambayo imeliwa na chawa kwa njia ambayo ni mbaya sana. Wengi tumetoka katika familia ambazo ziko chini, familia ambazo ni maskini, na wajua jinsi ambavyo chawa hawa wanavyo kunywa damu mwilini, wanavyokukuozesha usingizi, wanavyokukuweka kwa mambo mengi, hata lingine mingi ama kubwa sana. Sasa kuna familia ambayo kweli ukiangalia ni mambo ambayo ni ya kusikitisha na unashinda kwamba mambo kama haya yako katika familia yetu. Okay, Mungu alimwezesha kutembelea familia hii na kuweza kutuletea picha kutoka kwa familia hii. Na kuomba kwamba mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukiyafanya mambo mengi katika Mwamogusii, na tunakushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambapo unachukua hatua ya kuweza kusimama na familia hizi kwa kutuma chochote kile ambacho unaweza. Tumetenda mengi pamoja. It is not all about us, but I know it is through the hand of the Lord. Amekuguza wewe, ametuguza sisi, na tumekuwa tukisaidiana kuhakikisha kwamba Mwamogusii it is shining. So nataka nikuletee hizi picha, lakini wewe mpenzi mtazamaji atazama na upate kufanya maamuzi yako. Sisi kwa sababu ya hile njia ambayo tunaona familia hii itakaa, tutarudi pale siku ya Jumanne tuweze kupeleka kile kidogo ambacho tumeweza kuweza kununua kama sisi Mwamogusii. So we will take some few things ambazo tutaweza kuwapelekea watoto hawa, na kuomba kwamba wewe mpenzi mtazamaji pia upate kushiriki nasi kwenye safari hii ya kuona familia hii, tuone kama itasaidika. Tafadhali tuone kama tutainua familia hii kwa njia yote ama ile. Kuna nguo ambazo zinatakikana pale, kuna chakula, kuna malazi, vitu vya kulalia. Ikiwa kama Mungu atakuguza uone kwamba kwako kuna kitu ambacho labda kingepelekwa pale kiwasaidie, itakuwa vizuri. Iwe mattress, iwe blanketi, itakuwa vizuri. Iwe ni chakula kile ambacho utaweza labda kuchangia tupate kupeleka pale, basi najua kwamba Mungu aliye juu pia ataweza kubariki. Wacha nikuletee picha hizi ambazo zimenazwa na mmoja wetu ambaye ni Rodi Nyaboke, na wewe mwenyewe upate kufanya maamuzi yako ya kipekee yale ambayo jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ataweza kukuguza na useme kwamba mambo kama haya kweli ni mambo ya kusikitisha katika familia yetu kubwa ya Mwamogusii. Waje tusaidiane wapenzi watazamaji kwa vyovyote vile ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba Mwamogusii yetu imeshine.
Prophecy Production.
Hello, hello guys. Welcome back to Mwamogusii TV, your number one online TV channel where you get everything that happens in our Gusii land. And today niko mahali Kenyenya kwenda ndani, mahali ambapo tumepata watoto ambao wamekuliwa na chawa. Kiangalia hata wewe ibenjo ya. Kiangalia hata wewe you feel the pain. Nimeambiwa hii nyumba wamejengewa na ama MCA wakati tu kusema wamejengewa na MCA, hawakuwa na nyumba. MCA amewajengea nyumba, lakini bado wako na ule tunaweza sema wanahitajika ile dawa ya kumaliza chawa iwamalizie, tuone kama watasaidika. Mama yake naye ni yule wanasema ni short wire, yani ako mentally ill, si yule mwanamke anaweza kuwa stable akaosha watoto wake akajisaidia vile akafua manguo hawezi. Na nyanya ya watoto ni mzee vile naye hayuko, baba ya watoto pia hayuko, shosho hawezi akaosha sababu ni mzee sana na baba hayuko. Sasa ni mama na ako mentally ill. Nataka muangalie muone jinsi walivyo. Tambara kwa weka. Nataka muangalie hiyo mkono jinsi walivyo. Hata makonsi. Nataka muangalie jinsi walivyo. In case you are outside there, unaweza ukatuambia hizi chawa zinaisha aje? Isaransi.
Unaweza ukatuambia jinsi ya kumaliza hizi chawa? Nasikia kuna dawa inaweza ikasaidia.
Weka hiyo mkono hivi.
Inaweza ikasaidia, tusaidie hawa watoto. Please, wherever you are, kama uko na dawa inaweza ikawasaidia.
Prophecy Production.
Jua ni mingi. Unaona hiyo? Guys, nataka niwaonyeshe nyumba, niwaambia MCA wa area aliwajengea nyumba and we thank God for that MCA. Nataka niwaingishe kwa nyumba muone mahali wanalala. By the way, ni nyumba imejengwa lakini ndani hamuna chochote kile. Karibu. Ukiangalia vizuri hapa ndio, hizi ndio manguo wako nazo and I think this is the only thing they have. Ukiangalia hii ni sitting room, hakuna chochote. Huku ndani nimeona ndio bedroom, ndio wanalala. Ukiangalia vizuri unaweza ukawamulikia, kuna kagiza kidogo hapo, ndio wanalala. Na hiyo room nyingine hamuna lolote. Guys, angalia chawa vile zimekula hao watoto. Hizo ni chawa. Uko pale nje, uko na vile tunaweza tukapata dawa ya kumaliza hizi chawa, tutashukuru sana. Hata kula ni tabu, kutembea huyu mtoto kama huyu mtoto kutembea ni shida. Ukiona vile kuna venye unaweza ukapata dawa ya kumaliza chawa kwa wale ambao wanaelewa. Angalia hiyo mikono kwa wale ambao mnaelewa, tusaidieni wapate dawa tafadhali. Chawa ziishe. Vile tumesema mamake ako mentally ill, shosho yake ni mgonjwa, haizi akawatimizia usafi. Baba yao sitambui, ila nitauliza jirani atatuelezea. Kwa pale unaweza ukatusaidia ukamaliza hizi chawa, tutashukuru sana. Kuna manguo unaweza ukawapa, kuna chakula unaweza ukawapa. Chinzi mmeona kwa nyumba pia hamna lolote, hata sufuria, dalili ya sufuria ya kupika chakula hamna. Ukiwa na chakula, nguo, sabuni, chochote kile utaweza ukasaidia hii familia, tutashukuru sana.
Nigo oendete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.